Mimi ni wako najiripua mazima, ubavuni mwako sibanduki mtu mzima. Tamu ya sali yako naramba, naramba mwili mzima. Kwa kweli siwezi kujua walimisi nini. Ninachokiona wamenimisi nyimbo zangu na nini, ndio nilichokiona. Kwa sababu wameona waje wengi, wamefurahi na wamefurahi zaidi. Wategemee mambo mazuri sana na wategemee kazi kubwa itafanyika na wao wataridhika na watafurahi.
Unadhani kwa nini kumekuwa kuna anguko kubwa la wasanii wengi ambao wamejitokeza kugombania alafu labda hawajafanikiwa kuchaguliwa kwa ajili ya kwenda kugombea rasmi?
Wamekurupuka.
Yeah.
Wamekurupuka tu, wamesema leo kesho wanaenda. Na siasa haitaki hivyo. Inataka mwanzo uwe maendeleo, uanze muda unataka ujipange. Kama ni miaka 5 ukimaliza uchaguzi wewe unakuwa nao wale, unatazama changamoto zilizopo kule ili ujue kuna nini. Lakini ukurupuke ndio ujue hata kuna shida gani. Ukasema nakuja kugombea, ni ngumu kidogo. Hata ukisema mimi nimezaliwa huko nifanye, huwezi, ni ngumu.
Je, ukiwa mwanamuziki then ukiingia kwenye siasa unahisi unaweza ukafanya vizuri? Kwa sababu muda huo watu wanahitaji kusikia ladha kutoka kwako, lakini pia wananchi wanahitaji uweze kutatua ni changamoto zipi ambazo wanakutana nazo.
Inategemea na wewe mwanamuziki wa aina gani. Kuna watu wengine ni wasanii na usanii hauhusiani na siasa, kwa sababu inakusaidia wewe kujulikana.
Yeah.
Na ubaya unaweza mtu akajiita jina jingine, pengine mimi MZEE Yusuf, lakini jina langu pengine Hussein Yusuf. Sasa nikafika kule pia ni shida, lakini kama una jina lako lile lile na ukenda wakakuelewa, hakuna shida, kwa sababu kama unafanya vizuri kule utajipanga tu, nitafanya huko vizuri, lakini hutakuwa na zile asilimia nyingi za kufanya muziki kama vile mwanzo.
Yeah.
Lakini utaibia ibia. Kama Professor Jay anaibia ibia tu. Leo anatoa nyimbo ili awepo kwenye game. Yeah.
Lakini baada ya MZEE Yusuf kurudi kwenye muziki rasmi wa taarabu, kulikuwa kuna maneno mengi, rumors nyingi sana kwenye mitandao ya kijamii. Baadhi ya watu walikuwa wananong'ona, wengine wanazungumza hiki, wengine hiki. Kwa upande wako ilikuwa inakusumbua kiasi gani?
Hainisumbui maneno ya watu, siyaogopi. Kwenye taarabu ndo kwenye maneno huko. Kwa hiyo mimi maneno ninayaandika mwenyewe. Kwa hiyo yale ninaona kama napata mashairi naendelea kuongeza huko. Siyaogopi maneno ya watu. Napata maneno mazuri naweka, nayachukua, nayatumia. Ndio yale yale tu, hakuna jipya.